Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, ni matumaini yangu ya kwamba u mzima wa afya na unaendelea kutufuatilia kwa ukaribu sana. Nikukaribishe tena katika mwendelezo wa habari na matukio mbalimbali kutokea katika meza yetu ya habari, ambapo muda huu mezani tunayo habari ambayo tunakusogezea inayohusu kilichotokea baada ya mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na makamu mwenyekiti wake kutiwa nguvuni ama kukamatwa na jeshi la polisi. Je, unajua ni kipi ambacho kimetokea baada ya Mbowe pamoja na Tundu Antipas Lissu kukamatwa na jeshi la polisi mapema hii leo? Nikusihi ungana nami kuanzia hapa mwanzo hadi mwisho wa habari hii ili tuende tukaangazie undani wa habari hii. Lakini kabla ya yote, napenda nikukumbushe ama nikuombe wewe ambaye ulikuwa bado haujasubscribe hapa katika chaneli hii, fanya kusubscribe sasa kwa kugusa kitufe cha subscribe kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa neno subscribe, kisha utawasha alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha sana. Mtazamaji wangu, hapa tunakupa kilichotokea baada ya Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na makamu mwenyekiti wake ambaye ni Tundu Antipas Lissu, ikiwa ni baada ya mpango wao mzima wa kufanya maandamano siku ya leo tarehe 23 ya mwezi huu wa 9 na mwaka huu wa 2024, ambapo unafahamu ya kwamba chama hicho cha Chadema kupitia mwenyekiti wake lakini pia viongozi wake wa juu kabisa walikuwa wameratibu maandamano na kufanya mpango wa kufanya maandamano siku ya leo tarehe 23 ya mwezi huu wa 9 na mwaka huu, ambapo baada ya kuwa wao wameratibu kufanya maandamano, jeshi la polisi walijitokeza hadharani na kuonya mpango huo uliokuwa umepangwa na chama cha Chadema ya kwamba kamwe wasije wakathubutu kwenda kufanya maandamano hayo. Lakini baada ya jeshi la polisi kuonya, bado viongozi wa juu kabisa wa chama hicho cha Chadema walionesha kusimika misimamo yao na kuonesha ya kwamba maandamano hayo lazima yatafanyika na hakuna kitakachozuia. Hiyo ilikuwa ni misimamo ya chama cha Chadema kupitia viongozi wake wakubwa, na walikuwa wamedhamiria kufanya maandamano licha ya kwamba jeshi la polisi lilifanya zuio ama katazo. Sasa basi, leo mapema tumepata kuona makamu mwenyekiti wa chama hicho cha Chadema Tundu Antipas Lissu akiwa amekamatwa nyumbani kwake na magari takriban 11 ya jeshi la polisi yakiwa yamefika katika maeneo ya nyumbani kwake na kisha kumkamata, na baada ya kumkamata wakawa wameondoka naye kwenda katika kituo cha polisi. Lakini baadaye mambo yakawa yanaendelea, ambapo mwenyekiti wa chama hicho sasa ambaye ni Freeman Aikaeli Mbowe katika nyumba yake polisi walijaribu kufika katika nyumba yake, kwa bahati mbaya hawakuweza kumkuta, lakini baadaye Mbowe aliweza kufika katika eneo la kuanzia kufanya maandamano akiwa na binti yake Nicole. Baadaye akawa anazungumza na waandishi wa habari kuhusiana na mchakato mzima na ratiba jinsi mambo yatakavyokuwa kuhusiana na maandamano siku hii ya leo. Baada ya Mbowe kuwa anazungumza na waandishi wa habari ama mchakato wa Mbowe kuwa akizungumza na waandishi wa habari pale, maaskari waliweza kujitokeza. Baada ya kujitokeza wakawa wamemkamata, na baada ya kumkamata baadaye wakaja wakamkamata Na mwanaye ambaye ni binti yake Nicole. Sasa basi, baada ya michakato yote ya viongozi wakuu wa chama cha Chadema kuwa wamekamatwa, je, unajua ni kipi ambacho kimetokea baada ya viongozi hao kuwa wametiwa nguvuni? Kilichotokea ni kama ifuatavyo. Taratibu zote, licha ya jitihada kubwa na taratibu zote ambazo zilifanywa na chama cha Chadema kupitia viongozi wake ya kwamba maandamano yatakwenda kufanyika siku ya tarehe 23 ya mwezi wa 9 mwaka 2024, jitihada hizo zimeonekana kugonga mwamba ama kugonga jiwe kwa sababu ya kwamba viongozi wakuu kabisa ambao wangepaswa kuhamasisha maandamano hayo wametiwa nguvuni ama wamekamatwa na jeshi la polisi na hivi sasa wapo katika kituo cha polisi kwa ajili ya kuchukuliwa maelezo ya onyo. Tundu Antipas Lissu, Freeman Aikaeli Mbowe wote wapo katika kituo cha polisi, lakini pia tunaarifiwa ya kwamba hata Godbless Lema naye yupo pamoja na kina Lissu na Mbowe, jeshi la polisi wakichukuliwa maelezo na kwamba wote wametiwa nguvuni. Tutakupatia baadaye habari kuhusiana na Godbless Lema kutiwa nguvuni, jinsi alivyokamatwa na jinsi alivyopotea hadharani, kwamba hakuweza hata kuonekana, kumbe alikuwa tayari ameshatiwa nguvuni. Sasa kilichotokea ndicho hicho kwamba licha ya jitihada kubwa na mipango mikubwa na mizito iliyopangwa na chama cha Chadema kwenda kufanya maandamano, mipango hiyo imeweza kugonga mwamba baada ya viongozi wakuu ambao wangeweza kufanya uamsho na uhamasishaji kuwa wametiwa nguvuni. Hawa akina Lissu pamoja na Mbowe ndio ambao wangeweza kuwa mbele, wangeweza kuhamasisha na watu wengine waweze kujitokeza kwa wingi ili kusudi waweze kufanya hayo maandamano yao, lakini ni kwamba jeshi la polisi tayari limeshawahi na kuhakikisha ya kwamba mambo yanakwenda sawa sawia. Hivyo kilichotokea ndicho hicho, maandamano yamekwama, japo walitaka kujaribu kuforce ama kupenyeza yani kufanya maandamano ionekane kwamba mpango uende vizuri, lakini bado jitihada ziliweza kugonga mwamba.